Sasa inaingia sehemu ngumu. Mkataba tete kati ya utawala wa Rais Joe Biden na kundi la maseneta wa pande zote mbili juu ya matumizi kwa miundombinu ya Marekani lazima upate uungaji mkono mpana kutoka kwa wabunge wa vyama vyote. Kilichobaki ambacho hakina uhakika ni iwapo mpango huo wa pande mbili nini ambacho kitafanyika au kuna utashi zaidi na Wademokrat wanaounga mkono katika bunge unaweza kupitishwa. Mpango wa pande zote mbili unataka matumizi ya dola trilioni 1.2 katika kipindi cha zaidi ya miaka 8 kwa ujenzi wa barabara, madaraja, njia za reli, usafiri wa umma na viwanja vya ndege, pamoja na kuboresha gridi ya usambazaji umeme na upanuzi wa fursa za internet. Kusaidia kulipia miradi hii, mpango wa umeripotiwa utategemea misaada ambayo haikutumika wakati wa janga na njia nyingine. Jumamosi, Biden hakurejea ile taarifa yake aliyoitoa ambayo ilionekana kuhusisha uungaji mkono wake kwa mkataba na kupitishwa kwa mswada mwingine wa matumizi kwa kile kinachoitwa miundombinu ya kibinadamu kama vile huduma kwa wazee, elimu na huduma kwa watoto. Msaada huo wa trilioni 6 utajumuisha nyongeza ya kodi kwa matajiri. Baadhi ya viongozi wa Democratic wamesema hawajafurahishwa na kupunguzwa kwa mswada huo ambao uliripotiwa na vyama vyote viwili.
I can't vote.
Siwezi kupiga kura baadhi ya vipengele vidogo ambavyo najua treni ya miundombinu inaondoka kwenye kituo na huduma za watoto imeachwa nje ya kituo. Nishati ya kijani nayo imeachwa kituo. Mabilionea hawana haja ya kulipa, wameachwa kituoni. Vipande vyote hivyo vinatakiwa kusonga mbele na hatimaye kupata mkataba mmoja.
Kuvuka kizingiti cha kuzuia kusonga mbele katika baraza ambalo limegawanyika nusu kwa nusu, mswada huo unahitaji kura 60. Senator Joe Manchin, Mdemokrat ambaye alikuwa sehemu ya kundi la wabunge kutoka vyama vyote viwili, anasema kuna muda wa kufanya kazi kwa mswada huo mkubwa wa miundombinu.
We have two tracks.
Tuna njia mbili, na hilo ndiyo haswa ambalo naamini litatokea. Tumeifanyia kazi njia moja, itabidi tufanyie kazi njia ya pili. Kuna haja kubwa sana ya kufanya hivyo.
Senator Rob Portman, Mrepublican ambaye pia alifanyia kazi makubaliano hayo, anasema mpango mdogo wa miundombinu ni fursa ya kutekeleza jambo.
People are looking for us to get
Watu wanatuangalia sisi kuona mambo yatafanyika, hasa kwenye miundombinu, lakini kwa jumla kufanya kazi kusuluhisha matatizo makubwa.
White House na viongozi wa Democratic wana matumaini kuwa misaada yote itapitishwa ifikapo mwezi Julai. Khadija Riami, VOA, Washington.